Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 2 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunaomba Roho wako aende pamoja nasi akitufundisha kuyatenda mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mwalimu Mkuu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 4 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Dini ya Kristo haimdhalilishi anayeipokea, haimfanyi kuwa mkorofi au mkatili, mpuuzi au mbinafsi, mbishi au mgumu kuelewa mambo. Kinyume chake, inaboresha hisia na inaimarisha mawazo na kumleta chini ya utawala wa Yesu Kristo. Mpango wa Mungu kwa ajili ya watoto wake ni wa juu zaidi kuliko mawazo ya kibinadamu ya juu kabisa yanavyoweza kufikia. Mungu aliye hai ametoa katika sheria yake takatifu maelezo ya tabia yake. Mwalimu mkuu ambaye ulimwengu haujapata kumwona ni Yesu Kristo, na ni kiwango gani ambacho amekitoa kwa ajili ya watu wote wanaomwamini? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ile aya ya 48. Kama Mungu alivyo mkamilifu katika eneo lake la utendaji, kadhalika watu wanaweza kuwa wakamilifu katika muktadha wao wa kibinadamu. Kiwango cha tabia ya Mkristo ni kufanana na Kristo. Imefunguliwa mbele yetu njia ya ukuaji endelevu. Tuna lengo la kufikia, tuna kiwango cha kukidhi ambacho kinajumuisha kila kitu kizuri na safi na bora na cha juu. Ni lazima kuwepo kujitahidi na kuendelea mbele na juu kuelekea ukamilifu wa tabia. Bila utendaji wa kimungu, wanadamu peke yao hawawezi kufanya jambo lolote jema. Mungu anamtaka kila mtu atubu, lakini wanaume na wanawake hawawezi hata kutubu mpaka Roho Mtakatifu afanye kazi mioyoni mwao. Lakini Bwana hataki mtu yeyote asubiri mpaka afikiri kuwa ametubu kabla hajachukua hatua kuelekea kwa Yesu. Mwokozi daima huwavuta watu watubu. Wanachohitaji tu ni kukubali kuvutwa, na mioyo yao itayeyuka na kutubu. Wanadamu wamepangiwa sehemu ya kufanya katika pambano hili kuu kwa ajili ya uzima wa milele. Inampasa mwanadamu kuitikia msukumo wa kazi ya Roho Mtakatifu. Pambano linahitaji kuvunja minyororo ya nguvu za giza, na Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yake kutekeleza jambo hili. Lakini wanadamu hawakuumbwa wawe watazamaji tu, hata waokolewe katika hali ya kivivu. Wanaume na wanawake wameitwa wavute kila msuli na watumie kila uwezo katika pambano la kuwa waadilifu. Lakini ni Mungu anayefanya uwezeshaji mkamilifu. Hakuna mwanadamu anaweza kuokolewa katika uvivu. Bwana anaagiza, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Luka Mtakatifu sura ile ya 13 na aya 24. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Yesu angenifundisha leo, ni jambo gani moja ningependa kujifunza? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.